Leo tukicheka na lile, kesho atatokea mwingine atamkataa GSM. Tukicheka na hawa kamkumbe kamkumbe kama hawa, kesho watatokea wauni wengine watajitafutia na wao chanzo chao, wajikusanye kikundi cha wauni waanze kumkataa Ghalib Said Mohamed. Ndio maana hizi timu hazina hata viwanja. Kwa sababu gani? Matajiri wanaona mimi leo naweza kajenga uwanja hapa, kesho na kesho kutwa wanaamka tu watu wametoka Buguruni Malapa, akatembea kwa mguu mpaka Sinza, kaitwa kwenye ukumbi, anaenda kutukana watu.
Katembe.
Kesho atakuja kutukana GSM, afu kajenga uwanja pale, mtu kamkumbe anatokea, nitakuja kumpiga mtu bonge la bao.
Yeah?
Shekhe tajiri kaeka hela yake pale, kajitokeza kaja kujenga uwanja pale. Hiyo ni heshima kwetu, ujue. Hawa Simba walikuwa na eneo hata huko Bunju, si panaitwa pale Mo Simba Arena, si panaitwa Mo Simba Arena pale. Kwa nini Mo Simba Arena? Alafu mtu anaitwa rais wa heshima ndani ya taasisi, heshima yake iko wapi sasa? Rais wa heshima katukanwa.
Lakini hapo kuna kitu ambacho
Nene, rais wa heshima kazi akiwa matusi makali. Simba unasema yule ni rais wa heshima, iko wapi heshima yake? Heshima yake ndio vijana waje pale waanze kusema Mo akauze mbaazi.
Vijana wamesema na hawamlipi deni lake.
Yaani mtu anasema Mo akauze mbaazi, yaani yeye na Mo ukiwaangalia Mo yule ana uwezo, sijui nikwambieje, yani Mo amfanye nini yule mtoto? Mo akauze mbaazi.
Eh?
Mtoto kasema Mo akauze mbaazi, aache Simba. Kwani wewe umeambiwa ile Simba yako? Mo shabiki wa Simba kama wewe, ila ana hela ndio maana akaja kuifadhili Simba. Wewe hela una shilingi ngapi umechangia ndani ya Simba? Umuulize ana shilingi ngapi, atakwambia mimi nimenunua jezi. Mo anunue?
Oh.
Wewe unadhani Mo anagawa jezi ngapi kwa watu? Yule mtoto anaweza kuagawa hata jezi watu 10 yule?